Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ni fursa nyingine tena unayopata mtazamaji wetu wa Al-Fatah Online TV katika mfululizo wa mawaidha yetu na mafundisho katika TV hii. Leo unaye mimi Mwalimu Musa Ame Musa katika mfululizo wa vipindi vyetu vya fadhila za kusoma Qur'anil Karim. Kipindi hichi kinakuja wakati huu ambao Waislamu wengi wamekuwa wameshughulika na mambo mbalimbali ya ulimwengu. Harakati za ulimwengu zimepanuka na masuala kutafuta riziki asubuhi na jioni, unaweza ukasahau pia kusoma Qur'an. Inaweza ikapita miezi au unaweza ukapita mwaka mzima, na hata ukijitizama wewe inawezekana baada ya Ramadhani ya mwaka jana, basi siku nyingine bado hujaangalia Qur'anil Karim, bado hujasoma Qur'anil Karim. Mada hii itakupa wewe umuhimu wa kusoma Qur'an, itakupa namna ya kusoma Qur'an, itakuelezea vile vile aya maalum zinazotakiwa zisomwe siku maalum. Na kwa hivyo karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika Qur'an, katika hadithi zilizokuwa sahihi, an Usman bin Affan radhiallahu anhu qala khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mbora wenu man ta'allama al-Qur'an ni yule atakayejifundisha Qur'an, wa 'allama, na yeye akafundisha watu. Hii ni hadithi sahihi ambayo imepokelewa na Imam Muslim na Abu Dauda na Ibn Majah na Imam Tirmidhi. Imam Tirmidhi amesema afdalukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, afadhali mbora wenu ni yule anayejifundisha Qur'ani na akafundisha wenzake. Kwa hivyo akhira, amali ambayo itakuwa na nafasi kubwa zaidi kuliko amali zote ni mtu kusoma Qur'an. Watu watasikilizwa Qur'an, watu watasikilizwa hifadhi zao za Qur'an, na daraja ya pepo ya akhira itakuwa kwa mujibu wa mtu anavyosoma Qur'an. Mtu mmoja na mwingine watahitilafiana katika kupata pepo kwa mujibu wa usomaji wake wa Qur'an. Yule ambaye anasoma zaidi Qur'an, basi huyu atapata daraja kubwa zaidi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao walikuwa wanakufa katika vita vya jihad, alikuwa anawaweka kwa mujibu wa hifadhi yao ya Qur'an. Kwa hivyo elewa kwamba jambo ambalo la muhimu kabisa katika ulimwengu huu ni kujifundisha Qur'an al-Karim, na kujifundisha namna ya kusoma, na kujifundisha vile vile namna ambavyo inatakiwa itumiwe katika utaratibu wake. Kwa hivyo vile vile kuhifadhi Qur'an maana yake uishi kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'an. Linaloamrishwa na Qur'an ndilo unalolifanya, linalokatazwa na Qur'an ndilo ambalo unaliacha. Katika fadhila zote za amali mbalimbali, kwa mfano swala moja utalipwa fadhila 10, yani daraja 10. Kwa hivyo thawabu zako zitakuwa 10 na ibada nyingine. Lakini kusoma Qur'ani herufi moja tu ukisoma, basi unalipwa fadhila 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ya Ibn Mas'ud ambayo imepokewa na Imam Tirmidhi, man qaraa harfan, anayesoma herufi moja tu katika Qur'ani, min alkitabi lahi falahu bihi hasanatun, atalipwa wema. Wal hasanatu bi'asri amthaliha, na wema unalipwa thawabu 10. Akasema la aqulu alif lam mim harfatan wahida, sisemi kwamba alif lam mim yote harfu moja, walakin alifu harfan walamu harfan wa mimu harfan. Kwa hivyo mtu yote ambaye anasema alif lam mim amepata thawabu 30. Akaendelea kusema dhalika alkitabu la raiba fihi, kwa kila herufi moja anapata thawabu 10. Hakuna ibada nyingine yoyote katika ibada za kawaida ambazo zinalipwa thawabu nyingi zaidi kuliko kusoma Qur'an. Kwa hivyo kusoma Qur'an ni kuvuna thawabu nyingi nyingi sana ambazo unazipata kwa wakati mmoja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema majtamaa qauman, hawakutani watu fi baitin min buyuti la, katika nyumba za Mwenyezi Mungu, nayo ni misikiti, ambao watakuwa yatluna kitabillah, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kusoma maana yake wanakusanyika duara, mmoja anasoma, anamsikiliza mwenziwe, anamsikiliza mwenziwe, anamaliza duara. Swala hili mara nyingi linakuwa haliko sasa hivi katika misikiti, limekuwa adimu. Lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na kipindi maalum, kila mtu anashika msahafu, anasoma, anaelekezwa kwamba hapa umekosea, hapa, hapa umepata hapa, anasoma mwingine, anasoma na mwingine, anasoma na mwingine. Kwa hivyo ni wajibu wetu Waislamu katika misikiti yetu au katika maskani zetu, mahala mwingine ambapo tunakaa, basi tuchukue kitabu cha Mwenyezi Mungu, aanze kusoma mmoja, mwenzake amsikilize, aanze kusoma mwingine, mwenzake amsikilize, anapokosea amkosoe.
Na ikiwa katika msikiti itakuwa ni vizuri zaidi. Akasema Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam, watadarasunahu, na wanafanya darsa ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nini kitatokea? Malaika watateremka, watawazunguka malaika kwa rehma zao, watafunika kwa mbawa. Alafu vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaandika wale watu wote waliohudhuria katika darsa ile ya msikiti majina mmoja baada mmoja. Utashangaa hapa labda kwamba malaika wewe atakujuaje? Malaika anakujua jina lako, anakujua na kila kitu chako, anakujua na mambo yako mengi sana, na ndio maana anaandika thawabu zako na mema yako na mabaya yako. Kwa hivyo watu wanaohudhuria msikitini wote wanaandikwa katika Qur'ani ile wakisoma, halafu wanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wanakwenda kwa Mwenyezi Mungu, wanasema kwamba tumepita katika msikiti fulani tukawakuta watu katika darsa. Wanaulizwa hawa watu walikuwa wanaomba nini? Walikuwa wanaomba pepo. Mwenyezi Mungu anasema nimewapa pepo yangu. Walikuwa wanajilinda na nini? Wanajilinda na moto. Kwa hivyo nimewalinda na moto. Alafu wanatajwa majina yao, na Mwenyezi Mungu anawataja majina ya wale watu waliohudhuria katika darsa ile katika mbele ya malaika. Kwa hivyo malaika wanajua huyu fulani na huyu fulani na huyu fulani kahudhuria darsa fulani siku fulani. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu kilichokuwa muhimu kabisa kabisa ni darsa za Qur'anil Karim. Na katika jambo ambalo linampendeza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni darsa za misikitini ambapo shekhe anaisomesha Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanakuwepo malaika, wanahudhuria, watu wanakuwa wanaandikwa, wanachukuliwa majina yao, wanatajwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni fadhila kubwa iliyoje kabisa ya kusikiliza Qur'anil Karim katika darsa. Ukisikiliza aidha ikiwa unasoma, ukisikiliza aidha ikiwa wewe unasoma mwenyewe au ikiwa shekhe anapitisha katika darsa. Jambo lililokuwa la kusikitisha sana ni kwamba darsa nyingi sana sasa hivi za misikiti wanaohudhuria watu wachache sana, 5, 6, 7, 8, 10. Shekhe mzuri labda apata watu 20, 30, lakini watu wengi wakati huo wanakuwa katika viwanja vya mipira, wakati mwingine wanakuwa katika ma TV, wanatizama TV ambazo hazina maadili. Kama unaangalia angalau TV ya Kiislamu utapata kujua lipi la kheri, lipi la shari, lakini mtu anatizama TV ambayo haina maadili, na kwa hivyo pale anakosa kujua lipi la kheri, anakosa kujua lipi la shari. Lakini vile vile muda mwingi sana tunautumia na tunakosa kuchuma thawabu ambazo zinapatikana bure bure kabisa misikitini. Thawabu hizi wale watu ambao wamefariki wanatamani laita ni warejeshwe duniani ili waje wachume thawabu hizi. Umuhimu wa thawabu hizi unajulikana pale mtu ambao amali zake zimemalizika, muda wake umemalizika, muda wa kufa, basi anasema ya Rabbi irji'uni, Mwenyezi Mungu naomba kurejea kidogo tu, kidogo tu. Akiulizwa unataka kufanya nini, anasema nataka kufanya mambo mema niliacha, nitakwenda sasa hivi nitasoma Qur'ani, nitakwenda sasa hivi nitaswali sana, sasa hivi nitatoa sadaka, nitafanya nini, kwa sababu kweli shadhihiri. Lakini hapo hakuna wakati wa kurudi. Watukufu wa Islam, ni kwamba wakati ambapo inakuwa ni muda wako wa uhai umemalizika, basi na ibada zako zinakuwa zimemalizika. Soma Qur'ani sasa hivi ili uchume thawabu nyingi sana ambazo zitakusaidia duniani na akhera. Hii ni sehemu yetu ya kwanza ya umuhimu wa kusoma Qur'an. Basi hebu tufuatilie katika sehemu nyingine ya pili inayokuja ya fadhila za kusoma Qur'an ili upate kuchuma mengi yatakayokusaidia katika dunia yako na kesho akhera, ambayo maisha ya akhera yanategemea namna utakavyoishi duniani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.